Sasa kikubwa ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii na watu wanajiuliza kwa nini baadhi ya wasanii wawili TID na Benpol wanagombana. Yani TID kamshtaki Benpol. Iko hivi, msanii wa muziki wa Bongo Flava yani TID amesema hajapendezwa na kitendo cha Benpol kuimba ngoma yake katika tamasha kubwa, alikulitaja jina lake yani katika mabano, wakati yeye kuwa katika sehemu hiyo ya tamasha, au sio bwana? TID amesema hayo baada ya Benpol kuimba wimbo wa Nyota Yangu katika tamasha la Fiesta lililofanyika Novemba 25, 2017 pale Leaders Club jijini Dar es Salaam. Na hapa nazungumzia Tigo Fiesta 2017 ambayo kidogo ilitoka kasi mpaka mwisho siku mwananchi yani baba akasema imalize saa 12. TID alisema hivi, nina kesi na Benpol. Huyu jamaa kwenye concert moja kubwa sana, alafu ilikuwa na sponsor na umemlipa hela nyingi sana, lakini kuna nyimbo zake alizofanya katika playlist yake kaweka wimbo wangu anaimba, and those sponsor they don't work with me, they don't like me. Jamaa anaongea Kiingereza au because I'm not performing, eh? I'm not dead. Oh, naimba wanalipa, what about me, about hey, copy that not make me hey bwana. So hivyo akawa amesema vitu kama hivyo hapo TID akawa ameongea. Lakini hata hivyo nyota wa TID ameongeza na kusema hakuna heshima ya mtu kuimba wimbo wa mwanamuziki ambaye bado yupo hai. Hivyo amedai kuwa atazungumza na wanasheria wake ili kumchukulia hatua Benpol. So sababu ya Benpol kushtakiwa na TID baada ya ile Tigo Fiesta 2017 kufanyika pale Leaders Club, na mkuu mheshimiwa yetu yani mheshimiwa akapiga simu na kusema kuwa Fiesta mwisho saa 12 asubuhi. So bwana TID akaenda kumshtaki Benpol kwa sababu kuna nyimbo ambayo inaitwa Nyota, au sio bwana? So kwenye ile nyimbo kuna mstari ambao TID aliimba, alafu kumbe Benpol tayari kashalipwa pesa nyingi sana na Tigo Fiesta na masponsa kibao nini. So jamaa hajapendezwa na kile kitendo chake na akasema hivi, ni halali kuimba nyimbo ambayo mtu kashakufa, right? Lakini kama niko hai ustahili kuimba nyimbo yangu mimi kwa sababu mtakuwa umeshafanya copyright. So hizo ni story ambazo zimetrend sana. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili uwe more update na matukio mengi zaidi yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii.